Nzobandora Rajabu, hama nkaba ndi umusekreteri w'ishirahamwe koperative Kenura Imiryango Iwacu, ari nayo ikorera muri iki kibanza turimwo uno munsi. Nkaba ndi kumwe na bagenzi banje, ariwe arongoye ishirahamwe koperative Kenura Imiryango Iwacu, hama nawe niwe arongoye ishirahamwe SAORE, ariryo shirahamwe dukorana risanzwe riri mu gihugu ca Tanzania, ari nabo dufitaniye imigenderanire mu kuturonsa inkwavu dusanzwe tworora. Murakoze.
Uyu mugambi wo korora inkwavu wavuye he, wazananye he, mwipfuza gushika kuki, intumbero mufise nyamukuru?
Umugambi wo korora inkwavu watangujwe n'iciyumviro co kuraba ingene imiryango, ni naco gituma mubona kw'izina ryacu tuvuga ati Kenura Imiryango, ati imiryango y'iwacu ni kubera iki mu Burundi ubukene bubandanya bwibonekeza mu miryango? Ti twokora iki? Twebwe tuvuga duti mu vyiyumviro vyacu, ubukene dushoboye kubugwanya mu kuronsa imiryango ivyo bifungura, na cane cane mu kwironderera uburyo bwo kubaho. Tuvuga ati reka tworore twongere turime. Ni naho vyatanguriye, ca tuvuga ati twokorora iki? Turarondera tuvuga ati reka dufate inkoko, dufate iki, mugabo mu nyuma tuvuga ati reka dutore inkwavu, niyo mugambi tubona wotuma twogorora binyaruka. Niho duca turondera ati twokorana na bande, tuca tubona bagenzi bacu ngaha, turabarondera turavugana, tuba ati turavye uko babidusiguriye n'uko babitwigishije, turashimye gukorana nabo kuri uwo mugambi w'inkwavu.
Kubera iki mwahisemwo inkwavu mutatoye impene nk'akarorero canke ngo mutore ibindi bitungwa dusanzwe tumenyereye ngaha?
Inkwavu n'igitungwa cunguka cane. D'abord inkwavu n'igitungwa atana kimwe kuri ico ushoboye guta. Umukoyo wayo n'amafaranga, amase yayo n'amafaranga, inyama zayo ni ngombwa no ku mubiri w'umuntu. Inkwavu ni kimwe mu bikoko vyunguka binyaruka cane. Donc ni igikoko, ni igitungwa dushoboye gutuma Abarundi bogorora mu mwanya muto cane.
Turavye ivyo mwakoze, izi nkwavu zoba zingana gute? Uwo mugambi kugira muwukore wabatwaye uburyo bungana gute?
Uburyo si buke, ntitwobesha, mugabo ahari ishaka umuntu arashika. Ni n'amafaranga 10 10 y'umwumwe asanzwe ari muri iri shirahamwe, twashize hamwe kugira ngo turabe ingene twiyungunganya, twongere twungunganye imiryango yacu, twongere dushikire Abarundi bose.
Mbega urwaruka rwo murufashije iki kugira nabo nyene biteze imbere? Hanini urazi ko hari urwaruka rwinshi rukeneye kubaho, rwahejeje amashuri, abandi badashobora kuba atakazi bafise. Mbega uwo mugambi wanyu mubona ko n'urwaruka ruzoshikirwa?
Twebwe nyene turugwaruka, rero simbona ingene urwaruka rwoja inyuma, ariko dushaka gushira imbere. Niko rwa mbere ruzoshikirwa, kuko dusanzwe tuzi yuko Abarundi igice kinini tugizwe n'urwaruka. Rero tuvuze imiryango tuba tuvuze urwaruka rugize iyo miryango. Rero urwaruka nibo dukeneye gushikira, capana urwaruka rw'Uburundi gusa, urwaruka rwa Afrika. Ifo yuko Afrika yose twiga korora inkwavu, twiga kurima, twiga kwibeshaho tutarinze kurondera akazi.
Aba mwahuriye hehe?
Aba aye bavuga ati niho navuze ati ahari shaka urashika. Aba aye twahuriye mu kurondera. Mu kurondera twaragiye muri Tanzania, turabonana nabo, turatora inyigisho kuri bo, turabona vyiza vyinshi bakora hariya, ati no mu Burundi twoshika.
Koperative Kenura Imiryango Iwacu igizwe n'aba, mwavuze yuko igizwe n'urwaruka rungana gute? Mbega kiretse twumvise yuko mushaka mwitaho uburimyi n'ubworozi, Hari ibindi muteganya gukora kiretse ubworozi bw'inkwavu?
Hari byinshi dufatiye kuri uwo mugambi w'inkwavu gusa. Reka mvuge yuko dukeneye yuko urwaruka ruva mu bushomeri, ico coco ni ca mbere. Hama dukeneye yuko buri munyeshuri azova mw'ishuri, ava mw'ishuri avuga ati: "Jewe ndashoboye kwironderera, atari leta irinze kundonderera akazi." Rero mu korora hariho byinshi, mu kurima hariho byinshi. Tuvuge yuko intumbero dushaka ni uko twibeshaho ata wundi muntu arinze kuza kudushira amaboko mu mbavu.
Muri bangahe?
Turi abatari bake, ubu dushika mu gitigiri kirenga 10, mugabo turiko tura intumbero twebwe zino nkwavu si uko twozidandaza hama ngo tuzirye, oya, ni uko tuziha abantu tubigishe korora, tugwize inkwavu mu Burundi, inkwavu zigwire ku buryo yuko muravuga ngo abadiabetike ntibaronka inyama barya bafungura. Dukeneye yuko umudiabetike tuzoshika ahantu tuvuga ati arashoboye kuronka inkwavu afungura. Zino nkwavu turashoboye kuzirondereramwo amahera y'agaciro. Zino nkwavu twe tworora, bagenzi bacu bafise isoko mu mahanga. Twebwe nibamara kutwigisha tukaronka igice kinini, Abarundi nibamara kuba benshi borora zino nkwavu, zizoshobora kutwinjiriza amahera y'agaciro.
My name is Sebazungu Daudi. I'm Burundian. I'm a director of association Kerune Migango Iwacu. That means that we are here in Burundi, in Bujumbura, to the place that they call Maramvya. Our project is just to want to make our country like to be perfect in agriculture. We choose the rabbit because we saw that the rabbit is something that it animals that is very easy and is quickly to reproduce itself. Like for example, in 1 month, it can give birth. So that's why we choose the rabbits, because the rabbit is very important. Everything that in the rabbit, it's money.
How many are in the association?
We are more than 10 now.
10.
Yeah.
And then also everyone must be contribute.
Yeah. So we contribute like everyone contribute according to his capacity. Yeah. Then we make the money together. Then we say that let's just open the association and to see if we can go forward, and also we can push our country.
Tell us about the end of the project.
The end of the project?
Yeah.
No, this project doesn't have the end, but the vision is just to make the whole world, to start with the African, like the country that we are neighbors, like Rwanda, Kenya, Tanzania. Actually, it's like East Africa. So once we finish East Africa, we just want to be like associate to like the whole world. Yeah.
We saw the Tanzanian here. What do you mean?
Those are our brothers. We cooperate together. We choose that we can work with them. It's SAORE company from Tanzania. They are good. They are good in this project. That's why we say that let's just learn from them and let's just start business with them.
There's the youth in the association, but you choose everyone who want.
Our target is just to push the youth to see that they are able to make money, they are able to work, and they are able also to do something in their future and in their present also.
Mi naitwa Orestes Medad Rugarabamu. Ni mkurugenzi wa SAORE Company Limited kutoka Tanzania. Misheni yetu kubwa sana sisi ni kukava bara la Afrika. Ni kukava bara la Afrika. Unajua, inabidi tuangalie biashara ambayo mtu atafanya Si kwa mazoea au si kwa sababu ndugu yake alikuwa anafanya, bali tufanye biashara ambaye itamtoa mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini kwa muda mfupi. Sasa tulianza wilaya Hai kule Tanzania, mkoa wa Kilimanjaro, watu wakawa wamefanya vizuri, watu wadaiwi ada, maisha yanakuwa ni mazuri. Lakini kwa sababu soko ni kubwa, we have a very potential market for this rabbit product. Sasa kwa nini tuendelee kuwa wachoyo? Tukaona no, we have to share this business opportunity with the neighboring countries. Na hapa ndo maana leo natuona tuko Burundi. Tuko na Mr. Daudi alifika pale Kilimanjaro ofisini kwetu, lakini pia kuna wengine wako kule Muyinga. Kuna mwingine anaitwa Ismail yuko Muyinga. Jana tumeletea sungura na anaanza ufugaji, na huyu Daudi yuko hapa naye pia anaanza ufugaji. Kwa hiyo wito wangu kwa wana Burundi, nimefurahi sana, sijawahi kufika huku kabla, lakini baada ya kufika Burundi mimi nikafikiri tumekosea, tumeenda Kagera nini? Kwa sababu nimeona maeneo ya hapa Burundi ni sawa na Kagera. Kwa hiyo nategemea kupata. Juzi nilikuwa naongea na kiongozi mmoja ambaye alinipokea pale mpakani, nikaambia of course nafikiri tutaweka kiwanda hapa Burundi cha mbolea, kwa sababu sisi tunafuga sungura, umeona tunavuna mkojo ule pale, ule mkojo pia tunatengeneza mbolea. Formerly tulikuwa tunapeleka mkojo Thailand, lakini tukaona bado no. Kwani tuwapelekee? Tunawapelekea wafanye nini? Lakini tukakuta tunawapelekea kumbe watengeneze mbolea, of which we can do it ourselves. Kwa hiyo tukaona sasa tutatengeneza mbolea wenyewe, na hapa Burundi wakizalisha sana. Nilikuwa naongea na yule daktari wa mifugo aliyekuja kukagua zile bidhaa, nikamwambia wafugaji wa Burundi pia waanze kupewa elimu kuhusu ufugaji wa sungura. Tuache ufugaji wa mazoea. Mtu unajua amezoea kufuga vikuku. Unapata nini kutoka kwenye kuku? Wengi kule wakati tunaanza kule Tanzania walikuwa wanasema ufugaji wa sungura ni ufugaji wa kitoto. Lakini ayo wewe unafuga ng'ombe, una ng'ombe 500, ng'ombe 1000. What do you get from those cattle? Unapata nini kutokana na hao mifugo ulionao? Tunachoangalia si kwa sababu una ng'ombe wengi, tunachoangalia nini unapata. Kwa hivyo kwa sababu ukiwa na sungura moja una uwezo wa kutengeneza 800,000 za Kitanzania kila mwezi baada ya siku 90 za kwanza. Sasa ukimwambia mtu anaanza kuona kama wewe unaleta utani kwenye biashara. Sungura mdogo huyu 800,000 unapata wapi? Kwa sababu hata ng'ombe unaweza kukaa naye miaka miwili asiwezi kukupa hiyo hela kila mwezi. Sasa inawezekanaje huyu sungura mdogo anaweza kukupa 800,000 kila mwezi? Ni simple tu, kwa sababu hawa sungura wetu sisi ni hybrid, wana uwezo wa kuzaa kila mwezi, kwa sababu sungura yeye hana system ya kuingia kwenye joto kama walivyo wanyama wengine. Cha msingi katika ufugaji wa sungura, naona kama hawa kwetu wana majani muda wote, cha msingi apate chakula cha kutosha na ashibe. Kwa muda wewe utakaomwamua azae na atazaa, kwa sababu as long as umempelekea dume ambalo liko makini, atapandwa na kushika mimba. Kwa hiyo ndio tofauti ya sungura na wanyama wengine. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwamba sungura wangu mimi ninataka wazae mwezi fulani tarehe fulani, then unaamua kuwapandisha siku fulani wazae tarehe fulani, sababu wanabeba mimba kwa mwezi mmoja. Lakini kitaalamu tunasema ni siku 30 kujumlisha na kutoa 3. Na maana zinaweza zikawa 27 mpaka 33 au 34. Ndo ufugaji wa sungura ulivyo. Lakini sasa nilikuwa nakwambia kuhusu 800,000 ile ambayo unaweza kuipata za Kitanzania. 800,000 za Kitanzania ambazo unaweza kuzipata kwa sungura moja kila mwezi. Maana yake ukiwa na sungura moja wewe kwa mwaka unaweza kupata zaidi ya milioni 9 ukiwa na sungura moja huyu. Sasa kwa nini tuendelee kufuga ng'ombe? Sisi, mimi ni mzoefu, mimi kwetu ni Kagera pale, nimezaliwa familia ya wakulima na wafugaji. Mtu ana ng'ombe, anafuga mbuzi, lakini hawezi kusema nimezalisha maziwa au nimezalisha kitu ambacho atauza asomeshe watoto. Inabidi auze ng'ombe alafu mwisho wa siku afuge ndo tulipiwe ada. Mpaka ng'ombe zilisha, tulimaliza ng'ombe za wazee. Lakini namshukuru Mungu kwamba sasa hivi nimeleta ufugaji wa sungura ambao sungura wataisha. Sungura wataisha. Wewe utakachokifanya utauza mkojo, utauza kinyesi, utauza watoto wake. Alafu wale sungura wakizeeka wakifika miezi 18 tunakuja tunakubadilishia bure. Tunachukua wazee, unabaki na vijana, unaendelea kufanya ufugaji. Ina maana ukianza kufanya ufugaji kama kijana mdogo kama huyu, ina maana atalisisha vitukuu bila kuongeza mtaji. Lakini ukifuga ng'ombe, akifa ni wa kwako, akizeeka ni wa kwako. Lakini ukifuga hawa sungura wa kwetu ni kwamba akizeeka ni wa kwetu sisi, akifa ni wa kwetu sisi. Kwa mkulima sisi, wewe cha msingi uwe na eneo la kufanya ufugaji, lakini pia uwe na uwezo wa kujenga banda bora, kwa sababu lazima mjengee banda ambalo litakuwezesha uje upate ile 800,000. Bado sijawaambia inapatikanaje. Lakini pia hata kinyesi, lakini pia sungura hatakiwi kukaa kwenye uchafu, kwa sababu tunategemea hawa sungura, tunasema ni organic farming.
Hatutaki kutumia madawa kwa sababu sisi tunaangalia sana international market. Kwa kama ni international market kuna conditions za kuzalisha hawa sungura. Hawataki kupewa dawa fulani, hawataki kupewa dawa fulani. Na ukizingatia kwa jinsi walivyo hawa sungura hawana uwezo wa kudigest antibiotic. Ukimchoma leo TC 20% huyu sungura, after 5 years ukamchinja utakuta bado ana harufu ya ile dawa. Kwa mantikio sasa tunakuwa very strict katika kuwatibu hawa sungura. Inapobidi tumtibu, na tunasema bora afe kuliko tumtibu, kwa sababu ndio maana tunawekea insurance. Lakini tukimtibu tunambadilisha matumizi, anakuwa pet. Yaani tukishaamua ameugua ugonjwa fulani tukaamua kumtibu, basi tunambadilisha na kuwa sungura wa mapambo, anakuwa pet. Kwa hiyo mnamnenepa, inakuwa mnauza kama pet kwenye masoko hayo ya nje. Lakini pia huyu sungura huyu, ile 800,000 yetu ni kwamba kwa sababu anazaa kila mwezi na kwa sababu haingii kwenye joto, kwa mantikio sasa ile miezi yake mitatu, ina maana atakuwa na vifaranga wenye miezi mitatu, atakuwa na vifaranga wenye miezi miwili, atakuwa na vifaranga wenye mwezi mmoja. Na sisi tunategemea tuje kwa mfugaji wetu kununua wale vifaranga, kwa sababu tunaingia ni contract farming. Ukichukua sungura wetu uruhusiwi kumuuzia mtu mwingine. Kwa hiyo tunategemea baada ya miezi mitatu ile ni kwamba tutakuja kununua sungura miezi mitatu. Sasa huyu sungura akiwa miezi mitatu ni adult, na sungura ambaye ni adult ana uwezo wa kutoa lita 5 kila mwezi. Na maana vifaranga na yeye ana uwezo kuzaa kuanzia vifaranga 6 hadi 16. Sana, mara nyingi sisi huwa tunafanya minimum approximation kwamba tumekwambia 800,000, ukipata 1,600,000 hautagomba wala utalia. Tumekwambia 800,000, ukipata 2,000,000 utalia. Kwa hiyo tunakwambia kima cha chini ambacho ni rahisi wewe kukipata. Kwa nini unapataje? Wale watoto wake wa miezi mitatu mfululizo hawa wamezaa vifaranga 6 6, na kila kifaranga cha miezi mitatu ambayo ni adult, ina maana watakuwa wanaweza kutoa lita 5 kila mwezi, ule mwezi wao wa mwisho wanaomalizia. Kwa hiyo vifaranga 6 tutakuwa na lita 30, na wale wa miezi miwili watatoa lita 20, wa mwezi mmoja watatoa lita 10, tayari hapo tutakuta tuna lita 60. Lakini baba na mama nao, kwa sababu kuna baba na mama tena, baba naye anatoa lita 5 kwa mwezi na mama anatoa lita 5 kwa mwezi, kwa hiyo lita 10, kwa hiyo ni lita 70. Hizo ni lita ambazo ni grade A, ambapo grade A lita moja tunaweza tukanunua shilingi 10,000, tunaweza kununua kulingana na makubaliano yetu kwenye mkataba, au shilingi 5,000, kuna namna tutakavyokumgulia. Kila kusema tumenunua shilingi 10,000, na maana utakuwa umetengeneza 700,000 za Kitanzania. Sasa kumbuka wale vifaranga miezi mitatu sisi tunatakiwa tuwanunue. Hawa sungura hawa wa mama unatakiwa walisha haya majani. Lakini unaona kuna chakula kinaitwa master feed, watakula watoto wao ambacho kinawafanya wanenepe. Ambacho chakula kwa wa mama watanenepa sana, matokeo yake sasa watakuwa hawawezi kuzaa. Kwa hiyo wale watoto watanenepa sana kiasi kwamba akiwa na miezi mitatu anaweza kuwa na kilo 3 hadi 8. Tukitafuta average pale ni 5.5 kg. Kwa hiyo ina maana average weight tuseme kilo 5, kwa hiyo kwa vifaranga 6 na maana itakuwa ni shilingi 300,000. Ukiweka pale una milioni, lakini mimi nimekuambia ni 800,000 unaweza kutengeneza kila mwezi ukiwa na sungura mmoja. Ukiwa na sungura 10 ni milioni 8. Kwa hiyo ukiwa na sungura 10, wewe sasa ni mtu mwingine mzee. Baada ya miezi 6 ya kwanza, kuna watu wengine watakuwa hawezi kuonana nao. Kuna watu wengine watakuwa hawezi kuonana nao. Kwa hiyo mimi na this mission is for all Africans. Today in Burundi, we're expecting tomorrow to be in Rwanda, to be in Congo, to be in Mozambique, in Malawi. We also, our mission is to cover all Africans. As long as the requirement is, if the demand is high, if the demand is high, then we have to look for the supply. Kwa hiyo Waafrika tushirikiane pamoja, kwa sababu soko ni kubwa, mje tufuge sungura. The requirement is 45 tons per day. Our capacity currently, we are producing 2 tons per month. So now you can see how huge the potential is in this rabbit market. Kwa hiyo rabbit business is a lucrative business ever. Wewe ukiwa na hardware yako umewekeza 100 millions na mimi nikaja nikawekeza milioni 10 kwa sungura, rafiki yangu mimi ninaweza nikajenga ghorofa 10 hapa mjini wakati wewe bado unaishi kwenye nyumba ya kupanga. Kwa sababu kuwa na hardware ya milioni 100 ni kwamba what you do ni kwamba you survive on the profit. You survive on the profit. Lakini after the first 3 months ni kwamba mimi nita break even, nitarudisha faida yangu, nitarudisha pesa zangu, alafu ile inaendelea kula kila mwezi na mradi unaendelea, hiyo miaka nenda uje, mimi nitakuwa nakula faida. Kwa hiyo ukiniazima milioni 10, after first 3 months nitakurudisha milioni 10 yako, then I run the project on my own. Kwa hiyo naendelea kula faida. Kwa hiyo kwa sungura ni kwamba sisi tunakula faida, mtaji ni faida, mtaji unarudi baada ya miezi mitatu. Lakini ukiwa unafanya biashara yoyote ile, waulize watu wanafanya biashara za magari, waulize biashara wanafanya biashara kubwa za hardware, ni kwamba au hata biashara za mahoteli, ndio maana unakuta wengi wanakuwa na mikopo benki kwa sababu Wanafanya subsistence business. Yani hatufanyi subsistence business. Sisi tunatakiwa tufanye business sio ya kujikimu, tufanye business ambayo itatutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. And this rabbit business is one of the business ambayo sisi kwa sababu tunakufundisha sisi namna kumfuga huyu sungura. Tunakufundisha sisi namna kujenga hili banda. Then tunakulink kwenye soko. Now why can't you rear the rabbit? Kwa nini ufuge mbuzi? Mtu unakuta anafuga nguruwe. Nguruwe, ukiwa na nguruwe moja ni sawa na sungura 20. Chakula anachokula nguruwe moja kwa siku nono ni sungura 30. Chakula anachokula mbuzi mmoja ni sungura 20. Chakula anachokula ng'ombe moja ni sungura 100. Sasa nikiwa na sungura 100 mimi naongelea milioni 80 kila mwezi. Lakini wewe una ng'ombe wako wanne pale nyumbani kwako, unakosa ada ya mtoto kwenda shule. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wito wangu kwa Watanzania, ni wito wangu kwa wana Burundi, na ndio maana leo niko hapa na nitajitoa kwa nguvu zangu zote kuhakikisha nahamasisha ufugaji wa sungura na nawatembelea inapobidi. Nitakuwa nakuja mara kwa mara. Mimi sasa hivi nimeongea na wale wakaambia nimeona kuna mashamba mashamba huku, nitakuja kuishi Burundi. It's a nice place to stay. Yaani unajua Burundi tukisikia tukiwa nje tunafikiri labda sio yani sehemu labda mbaya, lakini Burundi is a nice place to stay. Yaani naambia watu dunia nzima, kwa sababu sisi naambia watu dunia nzima, Burundi is a nice place to stay. Kama mtu anataka kuwekeza, nadhani nafikiri Burundi is a best place to kuwekeza. Mimi nimefika Burundi, nimepapenda sana, na niliongea na kiongozi mmoja pale, tutaweka kiwanda cha mbolea Burundi. Tutaweka kiwanda cha mbolea Burundi, tunazalisha hapa Burundi. Hamna haja kubeba hii mikojo kupeleka Tanzania. Tutaweka kiwanda cha mbolea Tanzania. Tayari tuna kiwanda na tuna kiwanda kingine Tanga, tuna kiwanda kingine tunataka tujenge Kagera, lakini kuna kiwanda kingine tutajenga hapa Burundi. Tutakuwa tunatoa product ambazo ziko manufactured. Kwa hiyo kwa nini tunataka tuweke kiwanda Burundi? Ni kwamba tunataka watu wa Burundi wapate ajira. Tutoe ajira kwa watu wa Burundi, wale watakaofuga na wale ambao hawajafuga waweze kufaidi ufugaji wa sungura. Mimi niliongea na daktari nimwambia aanze kuwaelimisha watu ambaye atakuwa hajapata uwezo wa kuwafuga hawa sungura, basi wale wa kwake alionao aanze kuwafuga kisasa, aanze kuvuna mkojo. Waje kwa Mr. Daudi hapa, Mr. Daudi hapa Bujumbura, ni mjini hapa. Waje hapa Bujumbura wajifunze kwake, waangalie mabanda, awaoneshe namna anajifunza. Watafuga hao wa kwao, wa kwao wanakuwa ni nusu bei ya hawa wa kwetu. Ukifuga hao wa kwako bila mkataba, utakuwa sisi tunawanunua nusu bei. Alafu ufuga hao wa kwako tutakuwa tunawanunua nusu bei. Mwisho wa siku sasa utapata mtaji wa kuja kununua hawa wa kwetu, ili sasa uingie kwenye contract. Unajua ukiwa kwenye contract ni kwamba wewe tayari wewe ni tajiri. Kusaini mkataba na SAORE au kusaini mkataba na Cooperative Kenula Imiliango iwako, ni kwamba tayari wewe ni tajiri, kwa sababu pia tunaweza tukamkopesha mteja wetu. Sisi haturuhusu mteja wetu kuwa ombaomba, haturuhusu kabisa, kwa sababu as long as we are in contract we are expecting 3 months hizi tutakuja kuvuna kwako, tukuletea sungura hizi, baada ya miezi mitatu tukaja kuvuna. If you are in need of any cash, then you can offer you a cash. Tunakupa cash, lakini pia tunaweza tukakopesha sungura kwamba fuga sungura, kwa sababu wewe tumekuona umechukua sungura wawili, umewatunza vizuri, umelisha, wamepata kilo hizi, kwa hiyo you are the good farmer. Kwa hiyo tunaweza tukakuongezea sungura wengine, alafu kwa sababu umeshaanza kuvuna ile, ni kwamba tutakuja kukata ile kupitia mavuno. Lengo ni kwamba tupate mazao ya kutosha. Mimi nimewapenda sana watu wa Burundi, nimefurahi, nimekula chakula kile kizuri, matoke. Nimekula matoke mazuri kama ya kule kwetu Kagera. Kwa hiyo nawapenda sana, nawakaribisha Kilimanjaro. Mje Tanzania muone mlima Kilimanjaro. Pale tunapokaa wilaya hayo, ukikaa tu ukiamka asubuhi unaona mlima. Na ukiona mlima ukiwa na homa tu homa inaisha. Kwa hiyo njoo Tanzania muangalie mlima Kilimanjaro. Na huku Burundi nimesikia kuna hifadhi fulani, kuna vindege fulani viko kama tausi vidogo. Mimi naomba niende pale kabla sijarudi Tanzania.
Utatembea Burundi pia tuna maji, tukiingiza miguu yako ndani ya maji yale unapona magonjwa.
Kwa hiyo nitafika.
Maji ya moto.
Naanza hapo, naanza hapo, naanza hapo.
Umoja tena karibu, hakuna hata
Naanza hapo.
Hapo hapo nina swali, hakuna changamoto ambazo mnakumbana nazo katika kazi?
Changamoto katika ufugaji wa sungura kubwa hasa ni kwamba ni mifugo ambayo haijazoeleka. Watu wengi wamechukulia ufugaji wa sungura kama ni mfugo wa kitoto. Lakini of course sasa hivi kidogo jamii imeshaanza kuelewa. Mwanzoni wakati tunaanza ufugaji tulikuwa na wakati mgumu. Mimi ni mhitimu wa chuo kikuu cha Sokoine, Sokoine University of Agriculture pale Morogoro, baada ya kumaliza, lakini pia ni mfanyakazi wa serikali, mtumishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halmashauri ya wilaya Hai. Pale nilitoka nikaenda masomoni. Nikiwa masomoni nilikutana na watu wanaotaka nyama ya sungura, lakini hawapati. Nikamwambia no, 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 we can produce this rabbit, kwa sababu mimi nimefuga nikiwa mdogo. Sasa wakati nakuja kuhamasisha watu kuhusu kufuga sungura, it was very difficult things. Wale waliofuga ni kwamba walijaribu kwa sababu wananitrust, lakini baada ya kufuga wenzio walianza kuwacheka.
Nyie mmechanganyikiwa, mnafugaje visungura vya kitoto? Lakini after a while walianza, sungura alibadilika kutoka wa kitoto kwa sungura wa Freemason. Kwa sababu haiwezekani mtu afuge sungura watano anunue gari. Haiwezekani mtu afuge sungura 20 ajenge gorofa. Hizi sungura sio za kawaida. Kwa hiyo sasa hivi sasa sungura anaogopwa. Mtu ana shamba, mtu anaona bora auze shamba afuge sungura kwa sababu baada ya muda fulani atanunua mashamba mengi. Kwa hiyo of course tunavyoingia eneo kama hapa, kwa mfano tunavyoingia hapa, tumekuja Burundi kwa mara ya kwanza kwa wafugaji wetu wa kwanza wawili, huyu Daudi na Ismaili, mwingine yuko kule Muinga na Daudi yuko hapa Bujumbura. Hawa wafugaji wetu wa kwanza ni kwamba lazima watakutana na changamoto, lazima wataona ni watu waliochanganyikiwa. Kwa hiyo mimi nawaambia wanatakiwa waoneshe kwamba kufuga sungura sio kuchanganyikiwa. Na of course bei itapanda. Hawa wanapata kwa ofa. Hawa mtakaochelewa tukishaanza kuvuna tu bei itakuwa ni kubwa mno. Bei ni kubwa mno kwa sababu kama sungura anauzwa anakuweza kukupa 800,000 kila mwezi, kwa nini sikuuzie milioni 1? Nunua milioni 1 kwa mwaka upate milioni 9. It's simple. Kwa hiyo hawa wanapata kwa ofa sasa hivi, lakini tukishakuja kuvuna, kwa sababu tutakuja hapa, tukija hapa kwa Daudi kuvuna baada ya miezi mitatu, kamwandikia cheki ya milioni 600, si kila mtu atataka afuge. Sasa ukitaka kufuga tukwambia sungura moja ni milioni. Na kwa sababu Daudi amepiga hela, na wewe utabidi ununue milioni 1. Kwa hiyo mimi sishauri wafuge wengi sasa. Mbaki muwacheke hao ambao wameanza, ili mtakavyokuja kuona mafaida za sungura, sisi tuje mtuzie gari, kwa sababu hawa tunawapa ofa, yani hatukuna faida tunatengeneza. Kwa hiyo lakini nyie mkija kununua baada ya kuona mafanikio ya hawa, tutapata na sisi faida kidogo. Kwa hiyo changamoto kubwa katika ufugaji wa sungura ni kwamba ni ufugaji ambao kwenye jamii umesahaulika, ni ufugaji ambao haupewi kipaumbele na umekuwa ni ufugaji wa watoto. Na pia lakini pia kwa mfano kuna hizi sungura za kienyeji. Hizo za kienyeji pia sisi tunazinunua. Lakini kuna mtu anazo lakini hajui apeleke wapi. Sasa sisi ni tochi ya Afrika. Wewe popote mtu alipo ndani ya Afrika hii, sisi tutamfuata, tutanunua sungura. Japokuwa kuna masharti. Utakapokuwa uko nje ya mradi, kuna kwa mfano mimi siwezi kutoka Tanzania nikaja Burundi kununua sungura 10. Lazima nipate sungura angalau 300, 400 ndio nitakuja kuzikusanya. Kwa hiyo kinachotakiwa it is a number. Lakini kingine, changamoto kubwa katika ufugaji wa sungura nyingine kubwa ni kwamba sungura hataki mtu ambaye ni mvivu. Kwa sababu sungura unavyomuona umbo lake ni dogo, hana nafasi ya kuhifadhi chakula kama unavyoona mifugo mingine kama hawa ng'ombe na nini na mbuzi. Hana nafasi ya kuhifadhi chakula. Kwa hiyo sungura yeye, kwa mfano ukimwangalia huyu, unamuona amelala majani yapo. Ukimwangalia huyu pia utaona amelala majani yapo. Lakini ukimwangalia kule utaona anakula. Kwa hiyo sungura ni kwamba yeye anakula kwa muda wake yeye. Anatakiwa anapojihisi njaa apate chakula na kula. Yaani sungura ni mnyama ambaye anatoa stress. Kwa hiyo ukiwa na stress ukija kumwangalia sungura, stress inaisha. Kama una pressure inaanza kupungua. Umeona? Lakini sungura pia na yeye ni mnyama mwenye stress kubwa sana. Akikosa chakula siku mbili amekufa. Anawaza sasa hapa maisha yanakuwaje, hapa nitapataje maisha msosi. Anakufa na pressure sungura. Kwa hiyo ukitaka uwe sungura hapa siku mbili wanyime chakula utakuta watu wamekufa. Kinachotakiwa sungura ni kwamba apate chakula muda wote anapojihisi kula. Hali sana, lakini kile kidogo anachokihitaji akihitaji anatakiwa akipate. Kwamba kama huyu alale akiamka akute chakula. Sio kwa sababu huyu sungura sio kama ng'ombe. Ng'ombe akiwa na njaa utasikia anapiga milio sana. Huyu sungura utasikia sauti yake. Sauti yake ukisikia ujue kang'atwa, kaumizwa au labda amepandwa, ndio utasikia sauti yake. Otherwise utamsikia kelele zake.
Uko mubibona turangiza ibirato tugakaraba kugira ngo imyanda tuyisige ngaha, umuti ube wavyishe, hama tugashobora gukoresha ibirato dufise mu kuvyambara imbere yuko twinjira. Kubera iki dukaraba tukongera tukambara bino birato? Nuko bino birato biba biteguwe bimaze kozwa neza n'umuti. Ibi navyo tuza kubisiga ngaha, tubisige ata myanda tuhasize, kugira ngo uwuza kuza mu nyuma na wenyene ntihagire imyanda asubira gutora ngo yinjize indani. Aya mazi iyo umuntu yinjiye ashika akaraba, hama amaze kononekara nk'amasaha nk'atandatu turayugurura canke umunsi tukayugurura tukayasesa kugira ngo dusubirizeho ayandi n'uwundi muti. Iyi ntumbero nuko dukingira intungwa zacu ntizihure n'ingwara nyinshi.
Urabona hariho amahuzu, amateni twambara iyo tugiye gukorera indani, hariho ibirato, turahindura ibirato hama tukinjirana n'amabotine kubera ateguwe aba amaze kozwa n'umuti, hama tukabona kwinjira ata bikoko twinjiranye indani. Intumbero nyamukuru ni imwe, ni kugira ngo tugabanye ingorane z'ingwara ku nkwavu.
Our mission is to cover the whole Africa. Hiyo ndio mission yetu. Leo nimetoka Tanzania, tumekuja Burundi. Huyu atakuwa mwakilishi wa kampuni ya SAORE hapa Burundi. Kwa hiyo shughuli zote za SAORE, kununua sungura, kununua mkojo, kufanyaje, zote zitakuwa zinafanywa na Mr. Daudi kwa niaba ya kampuni ya SAORE Company Limited. Sisi tukija Burundi tutakuwa tunachukua products zote kwa Mr. Daudi, lakini product nyingine zote za sungura na nini na bidhaa tukuna sungura zitakuwa zinapita kwa Daudi, na mtu atapata sungura kutoka Tanzania kupitia kwa Mr. Daudi. Kwa hiyo unataka sungura kwa Cooperative Kenula Imiliango. Kwa hiyo huo ushirika wa Cooperative Kenula Imiliango sasa hivi umeingia ubia na SAORE Company Limited ambao sisi tuko Tanzania, ambao sasa sisi ni wataalamu wa sungura tayari tumeshawapa elimu wakina Cooperative Kenula ambao president wake ni Mr. Daudi, kwamba tumeshawapa elimu namna ya kuwafuga sungura kibiashara, lakini tumeshawaambia ni vitu gani vinatakiwa katika ufugaji wa sungura na sungura wanatakiwa wawe na vigezo gani. Kwa mtu yoyote ambaye yuko hapa nchini Burundi, kwa mfano hata jirani hapa, nimeona hata Rwanda ni jirani, nimeona hata ni Kongo ni jirani. Kwa hiyo watu wa Kongo na Rwanda wanaweza kupata sungura za SAORE kutokea hapa Burundi kwa Mr. Daudi. Kwa hiyo lengo sisi tunataka tukave dunia nzima, lakini tutakuwa tunatoka nchi moja baada ya nchi nyingine. Kwa Daudi ni kijana ambaye ni mchapakazi, alishafika ofisini kwangu pale, tulikubaliana vizuri na tumeingia contract, tumesaini contract kwamba atakachokifanya anatakiwa afanye kile ambacho sisi tumemwambia. Kwa hiyo kile anachofanya Daudi hapa Burundi hakina tofauti na SAORE ambacho itakuwa inafanya katika nchi nyingine au ambacho itakuwa inafanya Tanzania. Kwa hiyo wana Burundi, kuna watu wa Kongo, kuna watu wa Rwanda wanaohitaji sungura. Na watu wengi wamekuwa wakinitafuta pale Rwanda wanahitaji sungura, lakini conditions zimekuwa ni nyingi. Kutoka Tanzania kwenda Rwanda nawaambia sungura 50 na kuendelea. Lakini nafikiri wanaweza kupata sungura 10 kutoka Burundi, wanaweza kupata sungura 20 kutoka hapa Burundi. Wapite kwa Mr. Daudi na Cooperative Kanyula, huo ushirika sasa tunafanya kazi ambao mkurugenzi wake ni huyu. Sisi tunamtambua huyu. Kwa hiyo watakuja kuchukua sungura kwake, atawapelekea sungura na mimi nitakuja kuwatembelea kuwapa elimu. Kwa hiyo nafikiri kama kuna mtu anataka kupata elimu ya sungura ya SAORE aje kwa Mr. Cooperative Kenyula hapa Burundi, Bujumbura. Ni bahati nzuri ni mjini karibu na mji, basi wanaweza kaja wakapata mafunzo hapa. Na popote wakituhitaji sisi tutakuja kutoa mafunzo, lakini kupitia kwa huyu. Na hizo bidhaa tutakuwa tunazinunua kupitia kwa Mr. Cooperative Kenyula kwa hapa, kwa watu wote wa Burundi. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, kuna wafugaji wawili. Kuna Ismaili wa Muyinga na kuna huyu wa Bujumbura. Yule wa Muyinga ni mfugaji wa kawaida. Yeye haruhusiwi kuuza sungura kwa mtu mwingine. Lakini yeye anaweza akakudirect namna gani unaweza kufika kwenye ofisi za SAORE. Lakini huyu tayari tumempa mandate ya kumsainisha mkataba mkulima kuingia kwa masharti yale ambayo sisi kama SAORE tunayatambua, ambayo mfugaji anatakiwa afai, kwa sababu bidhaa zote zitakazotoka hapa zitakuja kwenye SAORE Company kule Tanzania. Kwa hiyo mimi ni wito wangu kwa wana Burundi, wapeni ushirikiano. Wapeni ushirikiano. Huu mradi unaweza kuwainua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine bila kutumia gharama kubwa. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibu sana Tanzania, mkaone mlima Kilimanjaro na mbuga za wanyama. Kuna wanyama wa kuvutia Tanzania.